Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika neno hili linaendelea kutufariji na kutia nguvu katika kipindi hiki cha Pasaka. Mungu akupe ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wakati Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, na wakati ambapo yupo katika kipindi kama hiki anakaribia kwenda msalabani, maandiko anasema alikuja mtu mmoja anaitwa Yuda. Hebu sema Yuda. Alipokuja akamsogelea, akamsalimu, akamwambia salamu ya upendo na akitamani pia kumbusu. Lakini Yesu akiwa anamtazama Yuda, alikuwa ametoka mlimani, akajua kwamba lengo la Yuda na salamu hii sio salamu ya upendo wa kawaida ya wanafunzi wote wa siku zote, lakini hii salamu ina kitu nyuma yake. Wakati Yuda amemsogelea, kumbe Yuda amekwisha kuandaa watu ambao tayari watakwenda kumtenda Yesu mambo mabaya. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu alipotazama akamwambia, tenda vilivyokuleta mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ninataka nikumbusha tunapoingia kwenye maombi. Kuna siku tatu katika maisha ya kila mwanadamu, uwe askofu, uwe mchungaji, uwe mzee wa kanisa, uwe mwinjilisti, uwe mwalimu. Siku tatu kuna mahali unaweza ukapitia mateso. Yesu wakati kabla hajaenda msalabani alisema ya kwamba tunaelekea Yerusalemu ambapo mambo yote yaliyotabiriwa yatatimia. Akasema mwana wa Daudi atapigwa, atatemewa mate, ataziakiwa, lakini siku ya tatu atafanya nini jamani? Atafufuka. Sasa hizi siku tatu ziko kwa maisha ya kila mtu mwenye Mungu sawa sawa kwenye maisha yake. Yaani huyu ni Yesu alikuwa Mungu kamili, lakini hizi siku tatu ziko katika maisha ya kila mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapoelekea Pasaka hii, mwambie Bwana nisaidie. Mwambie Mungu nisaidie. Sasa Yesu anakuja, huyu mtu anaitwa Yuda, anamwambia ya kwamba nimekuja kusalimu, lakini salamu yake inatimiza unabii. Pamoja na kutimiza unabii, Yesu alishasema ya kwamba hizi siku tatu zinatokea, lakini tunakwenda kushinda kwa jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi. Na mimi ninakuombea Pasaka hii, kila teso unalopitia kwa jina la Yesu, Mungu akupe nguvu ya kushinda kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akupe nguvu ya kushinda. Mahali unapopita hautadumu milele. Katika pito unalopitia, Jehova atakuvusha kwa jina la Yesu. Bwana atakuinua kwa jina la Yesu. Haijalishi unapita mahali gani. Yesu alipoona ya kwamba Yuda anakuja, hakuogopeshwa na Yuda. Alijua kwamba siku tatu ninaelekea, lakini habari njema ni kwamba baada ya siku tatu mwana wa Daudi hakukaa kaburini, alifufuka akaonekana kila mahali. Inatangaza kwa jina la Yesu, kila pito unalopitia leo, Bwana akufanyie mlango wa kutokea. Bwana akufanyie mlango wa kutokea. Bwana akuvushe katika pito lako. Nikimalizia, moja ya kazi ambayo Yesu ilimpeleka msalabani ni mashitaka. Hebu sema mashitaka. Mtu yoyote aliyeokoka vizuri katika maisha yake ya imani ya kukaa vizuri na Mungu hakosi kitu kinaitwa nini jamani? Mashitaka. Ndio maana ukiona watu wananyoshea watu vidole, usitishwe na hayo mambo. Walokole waliokoka vizuri wana mashitaka. Yesu alikuwa Mungu kamili, akaambiwa wewe unatoa pepo kwa Beelzebuli. Hayo ni mashitaka, sio mashitaka? Sasa mtakatifu aliyekaa vizuri na Mungu, ukiona kwamba una mashitaka, maanake imani yako haijamsumbua shetani. Ili imani yako iwe imemsumbua shetani, lazima ushitakiwe mahali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini moja ya sababu inampeleka Yesu msalabani, anakwenda kuyahukumu mashitaka yote. Na mimi ninatangaza kwa jina la Yesu, kila shitaka linalotaka kukutoa katika baraka ambayo Mungu amekusudia katika maisha yako, kwa kupigwa kwake Yesu pale msalabani, yote yalikwisha kwa jina la Yesu. Yote yalikwisha kwa jina la Yesu. Aliigongomelea hati ya mashitaka. Pasaka hii Mungu akupe neema. Pasaka hii Bwana akupe nguvu ya kuendelea mbele. Pasaka hii Usitishwe na mashitaka ya watu, hata wakuseme nini. Wewe hakikisha kiroho chako kimekaa vizuri tu na Mungu, kimekaa tu vizuri na Mungu basi. Mungu anachotaka umpendeze kwa moyo wako wote na kwa kweli, lakini usitishwe na mashitaka. Yesu alienda msalabani kwa sababu ya nini jamani? Ya mashitaka. Akaigongomelea hati ya nini? Ya mashitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, Pasaka hii nipe kushinda kila kikwazo, kila jaribu ninalokutana nalo, nipe nguvu ya kushinda, kama vile ambavyo Yesu wewe ulishinda, na mimi nisaidie Bwana niweze kushinda kila shitaka linalotafuta maisha yangu, mashitaka ya magonjwa, mashitaka ya uharibifu, kwa jina la Yesu. Pasaka hii Bwana Yesu, nipe nguvu ya kushinda, nipe nguvu ya kushinda. Hebu ombea nafsi yako, ambie Bwana, utakapopita katika zile siku tatu usizimie moyo, maana siku ya tatu ya utukufu inakuja. Ambie Bwana nisaidie, ambie Bwana nitie nguvu, ambie Bwana simama nami, ambie Bwana tia nguvu, imani yangu isilegee, imani yangu isichoke, imani yangu isizimie moyo. Pasaka hii nipe neema ya kuendelea mbele, nipe neema ya kutokata tamaa, nipe neema ya kusimama katika jina la Yesu, nipe neema ya kutokuvunjika moyo, nikutazame Kristo uliyeianzisha imani, utakayetimiza imani.